Mtazamaji wa Kayungilo Media, bado tunaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na nimebahatika kukutana na mjumbe kutoka Zanzibar ambaye yeye ni mwanamama amekuja kujumuika katika mkutano huu. Atatueleza kwa majina, lakini pia tungependa kujua mkutano huu ameuonaje kwa pande zote, lakini pia atatueleza sasa kwa upande wa kina mama wamejipanga vipi kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025 ambapo ni uchaguzi mkuu wa urais, lakini pia ubunge pamoja na ngazi ya udiwani. Karibu mama.
Haya, kwa kweli sisi tumejipanga vizuri sana na mpaka kufikia leo hii kwenye ukumbi wetu umejaa vibaya sana, wajumbe wamefika kwa wingi, shughuli zinaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Sisi tumejipanga vizuri sana na tumejipanga vizuri sana. Kwanza sisi wana CCM wote tuko kitu kimoja, tunapendana, hatuna migogoro na mtu. Kwa vile hatuna migogoro, na hakikisha tunashinda tu 2025.
Kwa upande wenu wa kina mama, tunaona Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawakilisha kina mama, lakini pia nyie kama kina mama kwa upande wa Zanzibar mmejipanga vipi kwenye uchaguzi? Kwa sababu tunajua asilimia kubwa wa mama wameamka, wamama wanajituma, lakini nyie kwa upande zenu kuelekea kwenye uchaguzi, kwenye kushika uongozi mmejipanga vipi ili kuhakikisha mnaonesha jamii, mnaonesha taifa, lakini mnawaonesha watu kwamba kina mama wanaweza kupitia ngazi za uongozi?
Asante sana kwa kuniuliza hivyo. Kwanza ninakwambia kina mama moto moto. Yaani tuko moto kina mama Zanzibar. Na Rais Samia tutambeba juu juu. Na atashinda kwa kura zote. Wagonjwa pia hawatokaa mitaani. Tunahakikisha mama anashinda kura kwa wingi, anashinda kwa vishindo. Wala hatuna wasiwasi. Tuko kitu kimoja kina mama wa Zanzibar. Tunampenda sana mheshimiwa wetu Samia Hassan Suluhu.
Unawaambia nini wale wakina mama ambao wanaogopa kuchukua fomu za uongozi ama kujihusisha na masuala ya uongozi wakihofia kusemwa na watu ama kuambiwa hawataweza? Neno moja kwa kina mama ambao bado wanaogopa kuchukua nafasi za uongozi kwenye jamii zao.
Asante sana na kushukuru ndugu mtangazaji. Mimi nimefurahi sana kusema kwa sababu mimi mwenyewe mmoja wapo nategemea kwenda kugombea. Kwa hivyo kina mama wenzangu nawaomba wote wasiogope. Hichi chama chetu, serikali yetu. Kwa hivyo kwanza tumepewa fursa akina mama tuwe mbele sana kwa maendeleo na mbele kwa chama chetu. Tusiogope kugombea nafasi zozote. Tusiogope tukamwogopa mwanamume yoyote. Eti pale anagombea mwanamume, wewe unapogombea mwanamume na wewe chukua fomu hapo hapo mama, usirudi nyuma. Popote walipo akina mama Tanzania, na waomba wawe mbele kwa maendeleo ya chama chetu.
Asante sana, lakini pia nimefurahi kukutana nawe kwa sababu ni moja ya napenda sana wamama ambao wanasubutu kuchukua hatua za uongozi, lakini pia tunakutakia kila la heri kwa safari yenu ya kurejea Zanzibar, lakini pia karibu sana Dodoma, na tukumbushe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatma Kitwana Mzee, naishi Amani Zanzibar. Maarufu wenyewe wanaita Fatma Nyoka.
Karibu Dodoma.
Haya, nashukuru sana. Haya.